Kwa wale waliomaliza gredi ya sita, lakini tunamalizana na mfumo ambao bado kuna wanafunzi wanaohitaji zile nafasi. Zaidi ya wanafunzi milioni 4 wamefanya mtihani ule. Tatizo liko wapi? Kwa sababu shule zilikuwepo na hao wanafunzi walikuwepo tayari na wangekwenda kwenye madarasa ambayo ni ya sekondari kabla ya mfumo huu kuishia. Ni wapi ambapo kumekuwa na tatizo na labda kuishia kuwepo na nafasi kidogo kushinda vile zilivyotarajiwa?
Kwanza kabisa ningependa kusema ni kutojipanga kwa serikali. Kitu cha pili ni ile communication, sababu ujue vile ambavyo mambo yako haeleweki. Hata wale ambao wamefanya mtihani wao ya shule ya msingi hawajui mbele ni vipi. Ndio hao ndio wale wa mwisho wanafanya hiyo 844. Sasa kwa kimsingi inamaanisha wanafaa wamalize hiyo 844, lakini sasa tunajiuliza wataenda sekondari wamalizie hiyo ama kuna mfumo ambao utabadilika? Lakini unajua haiwezi badilika, ikibadilika inamaanisha hao utakuwa umewachanganya. Sasa ni vizuri wao waweze kwenda wamalize hiyo nne yao ambayo inabaki, ndio waendelee na maisha yako na mbele. Lakini naona hapo mbele zaidi, hata ukimaliza hiyo nne ya shule ya msingi kutakuwa na ile nne ya chuo vikuu, vyuo vikuu ambayo hatujui itakuwa vipi. Sasa ni vile lazima serikali iweze kutoa communication nzuri, iweze kutuambia mambo yamepangwa vipi, kwa sababu wazazi lazima, kuna wale ambao katika hali hatihati hawajui mbele ni vipi. Na pia ukumbuke pia kuna wale watoto ambao wanafanya masomo yao katika eneo zile ambayo kuna vita ama kuna ghasia, iwe ni Pokot, iwe ni Baringo, pia wale wana shida sababu hakuna mashule, na wakiwa shule kuna wale ambao wanakuja wale ambao wahalifu wanakuja kupiga kufyatua risasi huko, wanakuja kuwatishia ama wanakuja kujificha shuleni. Lazima pia watoto wale waweze kuwa na nafasi kama kila mtu, kwa sababu ujue mtoto yule anashindana na yule ambaye ako Nairobi, haki iko wapi pale? So lazima ile ghasia ambayo iko kule pia lazima itatuliwe na serikali iweze kusaidia ama iweze kuachilia pesa ndio shule ziweze kujengwa.
Naam.
Bila mashule ujue hawawezi soma, kwa sababu bado mpaka wa leo tuko hapa tunasema oh, tumekuwa na miaka 60 ya kujiongoza na kuna watu wanasoma chini ya miti. Sherehe gani hiyo? Nasherehekea nini?
Naam, asante. Tuangalie swala lingine kwa muda mfupi kwa sababu muda pia unaendelea kuyoyoma. Swala la gharama ya maisha limeonekana kuendelea kuwakera Wakenya. Pia vile vile tukiona makusanyo ama mapato yaliyokusanywa na KRA yakiwa yako chini kwa hususan bidhaa za petroli kwa kiwango fulani, kwa sababu nafikiri pia kumekuwa na kupungua kwa matumizi ya bidhaa hiyo kulingana na bei ilivyo sasa hivi na mfumuko wa bei za bidhaa hiyo ya petroli. Ilikuwa ni swala ambalo awali kamati ya maridhiano ilikuwa imesema haitalizungumza, upande mmoja wa serikali ukisema haitakuwa kwenye orodha, lakini kisha wakaafikiana katika mazungumzo, na sasa hivi kamati itakuwa inajadili swala hilo ikihusisha pia wataalamu ambao wanaufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya uchumi na masuala mengine kama hayo. Kama taifa tumejiweka kwenye nafasi ambapo pia sarufi yetu sasa ukilinganisha na dola na hata sarufi ambazo zipo kwenye nchi jirani kama ya Tanzania inaendelea kushuka thamani. Tuwe na matumaini tunaweza kujikwamua, kwa sababu tusipo sijui tutakuwa kwenye nafasi gani. Omulo.
Lazima tukuwe na imani kwamba serikali iko na mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba gharama ya maisha imeshuka, na unaangalia kwamba unajua jukumu ya gharama ya maisha ni jukumu ya serikali ambayo imechaguliwa na wananchi, sio jukumu la jopo ama hii committee ya dialogue. Kwa sababu unajua Azimio walikuwa na ile manifesto yao, Kenya Kwanza iko na manifesto yao. Na unajua sisi ile kitu tuliambia wananchi kwamba tutaweza kusubsidize mambo ya fertilizer, na tulipatia wananchi farmers fertilizer, na wameweza kuvuna mahindi. Na hizi mahindi unajua tumeweka mikakati, serikali imetangaza kununua mahindi kila bag moja wananunua 4,000, na wameweza kutafuta dryers na mahali watapeleka, kwa sababu tunataka kuondoa wale macartels ama middlemen ambao wanachukua mahindi kwa bei rahisi na wanauza nje. Kwa hivyo ile kitu muhimu unajua, kwa sababu agriculture ama ukulima ni backbone ya Kenyan economy. Kwa hivyo kama tunaweza kununua mahindi na tuweke kwa store ile inatakikana, na pia tulete bag zingine ambayo itaweza kucaution ama kuangalia mambo ya chakula iko kiwango fulani. Hii mambo ya mafuta unajua ni mambo ya dunia.
Iko vita Ukraine na Russia, iko factors tofauti tofauti ambayo inafanya gharama ya fuel inaenda juu. Lakini mimi nalaumu wabunge kwa sababu kama hizi taxes zote ambazo zimewekwa kwa mafuta, VAT, vitu kama hizo zote, hao ndio wanajadiliana bungeni, na hao wenye wanapiga kelele pale hii pande nyingine ya upinzani wako na jukumu na wako na nafasi huko bungeni kuhakikisha kwamba wamerekebisha hizi taxes ambazo ziko pale. Kwa hivyo Ruto amejitokeza na anajua kwamba gharama iko juu, lakini anajaribu pale kama rais ambaye alichaguliwa na wananchi, tumpatie muda watu wakuwe na subra kuhakikisha kwamba baada ya miaka moja, mimi niko na hakika kwamba hata unga itarudi chini kabisa na wananchi wataweza kusherehekea.
Naam, Nurdin, nafikiri masuala ya bunge kila mmoja anaelewa yanavyokwenda na pia Omulo anaelewa idadi kubwa ya bunge ni kina nani na iwapo hata wakipiga kelele na kupiga kura kama zitafanya.
Anaelewa.
Kwa hivyo usitudanganye hapa na masuala ambayo unayafahamu na Wakenya wengine wanayafahamu.
Usidanganye. Mwambie.
Swala la gharama ya maisha, ukiangalia mfumuko wa bei za bidhaa za petroli, watu wengi wanajiuliza vita vya Ukraine vinaathiri dunia nzima. Kwa nini Tanzania bei ipo chini? Sasa hivi shilingi yetu ilikuwa unabadilisha kwa 22 za Tanzania, sasa unabadilisha kwa 16. Watanzania wanaona vile ambavyo pia thamani ya sarufi yetu inashuka. Na mataifa mengine jirani ni vivyo hivyo ukilinganisha na dola. Kuagiza bidhaa kutoka nje, wanauchumi wanakuambia kwamba utakuwa unazidisha kukosesha ile dola nchini kwa sababu unaitumia kununua bidhaa za nje na tayari haipo ya kutosha, ilhali tunafaa kukatiza kununua. Omulo anazungumzia masuala ya kununua magunia na kuyaweka kwenye dryers na masuala mengine kama hayo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mwelekeo tunaochukua kama taifa kupambana na uchumi unaodidimia na gharama ya maisha?
Kwanza kabisa gharama ya maisha imeenda juu kabisa. Unajua gharama ya maisha sio mahindi vile anaongea. Kwa sababu gharama ya maisha ni hata stima ni bado ina gharama.
Swadaka.
Ujue unaambiwa mtumie magari ambayo ni elektroniki, lakini hakuambii stima imepanda bei.
Yako?
Unaambiwa tunataka kufanya maisha iweze kuwa afadhali, alafu kisha mnaweka ushuru, mnapandisha ushuru kwa mafuta. Unajua mafuta ikipanda kila kitu inapanda, na ndio maana unaona watu wanashangaa. Lakini pale kidogo ambapo walikuwa katika campaign walituambia vita vya Ukraine na Russia ama Urusi havisaidii vile ambavyo tunaona mafuta yanaenda juu, lakini sasa wanatuambia ni vita hivyo. Sasa ni vile unajua uongo ni mwingi, hiyo ndio shida. Tuanzie pale. Alafu kitu cha pili, watu lazima watulie, waanze kufanya kazi. Shida ambayo tunayo ni kwamba watu washaingia katika hali ya kuweza siasa za mwaka 2027. Hiyo ndio shida ambayo tunayo. Kila mtu anajipanga vile. Kuna wale ambao wanajipanga mwaka wa 20 na 27 na kuna wale ambao wanapanga mwaka wa 20 na 30. Unaona? Kuna wale ambao wameweza kujipanga mapema na kuna wale ambao wanajipanga kule. Sasa shida ambayo tuko nayo ni kwamba watu watulie na wafanye kazi. Sababu ujue kuna wale ambao waliamini serikali hii ikiingia watapona. Lakini wanashangaa, unajua mtaani wanasema walitoka ilikuwa bottom up. Lakini ile bottom ambayo walikuwa sasa wako basement 1, kidogo watafika basement 3. Vile ambavyo uchumi iko.
Nurdin unaleta mambo ya mzaha wewe.
Wasiporekebisha, ukweli ni kwamba wasiporekebisha hali ya maisha imekuwa gumu. Hata sasa hizi tuseme ukiingia hata katika ni supermarket ufanye ile wanasema shopping, utashangaa vitu ambavyo utanunua. Sababu lazima serikali ikae iangalie watu hao wanaumia. Ujue kila kitu kinaenda juu isipokuwa mapato. Na hapo ndo shida iko. Ndio maana nakwambia hatuna shida ya kuchukua pesa. Pesa tunaweza wanapata kutoka ushuru. Serikali ina pesa. Shida ni pesa ile inatumika wapi? Kwa sababu kumbuke kuna wale ambao wanafaidika zaidi na kuna wale Wakenya ambao ni wengi ambao walikuwa na nia ama walikuwa naona serikali hii ikiingia tutapona. Ndio amesema wapatiwe muda, tumewapa muda mwaka mmoja ndio huo. Lakini kama itakuwa hivi basi hata hakuna haja ya muda. Itakuwa ni kama mwanafunzi ambaye amekaa shuleni kutoka class 1 hadi class 8 hasomi, lakini siku ya mtihani anaandika, anaomba sasa, Mungu nisaidie, utasaidika vipi?
Na muda umetupa kisogo na tumeanza kula muda wenyewe. Nafikiri swala la gharama ya maisha linahitaji kupewa labda siku nzima kuweza kulijadili. Mtazamaji, nitakuwa natamatishia hapo. Nilikuwa nimemhusisha Omulo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa katika chama cha ANC. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako. Vile vile nilikuwa nimemhusisha Nurdin Kagai ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na pia ni